Yule dadangu.
Unaenda kumposa huyu au unataka kumtolea posa nani? Wewe mama watoto wewe. Mama Datu. Njoo kwanza, kuna mapi hapa. Mwanao pata njoo. Usicheke. Kinachokuchekesha wewe mke wangu ni mama ugeni mkubwa, mwanao pata chumba bwana.
Mtoto mdogo apata chumba.
Ndio muulize vizuri nataka kumuoa nani, ameleta barua ya uchumba.
Eh, baba.
Shakwa mauzauza.
Ah, baba mwenzetu. Yaani mtoto mdogo huyo ndio kuja kumuoa.
Shakwa mauzauza.
Eh?
Tunakusikiliza bwana, posa hilo unanitolea nani?
Huyu mkeo.
Ndiyo, ndio unataka kunitolea posa?
Ah, basi. Mimi natoka mzee.
Wewe mama watoto. Mbona sele?
Nikuulize wewe ndio umeniita huko nje.
Nimesikia barua ya posa nikaja mtoto huyu.
Ah,
Hamujuani?
wewe uliona mtoto mdogo moyo akaolewa? Uliona wapi? Uliona wapi mtoto mdogo kama akaolewa?
Japokuwa nina shida ya pesa lakini haya mapya.
Ya kwako bwana.
Mbaya, tena mbaya kweli.
Ubaya uko wapi tena shemeji?
Shemeji, mimi nimekushangaa kweli. Tena kushangaa kweli shemeji, kwa sababu wewe sisi tumekumbwa na maafa huku, gorofa limeanguka. Hii wiki ya pili hata kutujulia hali unashindwa.
Ah, shemeji bwana, huku kijijini kilimo. Hizo tumebanwa sana na kilimo.
Kwa hiyo kilimo hicho hata taarifa wewe hujui kama Dar es Salaam huku magorofa gorofa limeanguka.
Wewe mjomba unaendeleaje bwana, umepona?
Ndio unajua unakumbuka utu wako kunijulia hali. Sasa nakwambia kitu kimoja bwana. Maana nimevumilia mimi nimeshindwa. Mimi ushemeji na wewe unaisha leo hii. Kwa sababu nimejua wewe unanithamini ukiwa na shida zako ndio unanijulia hali, njoo shemeji, njomba, sio nini. Sasa hivi wewe umegundua mimi nina shida huku, unajua nitakupa matatizo yangu, unajifunga funga na kujificha na kujikumbushi. Sasa mimi na wewe basi.
Ah, unakosea bwana shemeji, sio vizuri bwana hivyo.
Wote nyinyi na dada huyo, mbona dada hajakukumbusha kama kule mimi nina kakaangu? Na wakataa. Na wakataa kweli.
Sawa.
Haiwezekani bwana.
Halo. Halo. Shemeji. Kakata. Eh? Shemeji huyo. Ah. Tayari hela hii. Shemeji yangu bwana, ukiona anakupigia ujue hela. Shemeji yangu huyu ukiona simu yake tu ujue ah, maokoto. Leo maisha mazuri tu. Halo shemeji.
Eh, shemeji, habari yako?
Nzuri bwana shemeji, habari za huko?
Mbaya.
Eh. Ubaya ukoje tena shemeji?
Yaani shemeji wewe hujui kama sisi tuna maafa, gorofa limeanguka huko.
We. Kwa gorofa limedondoka mjomba.
Wewe Hujui.
Shemeji.
Hujasikia?
Mi sijui mjomba. Shemeji yangu mi sijui jambo hilo.
Sasa nakupa taarifa bwana, kwa sababu nimegundua wewe unanipenda mimi ukiwa na shida.
Eh.
Mimi na wewe shemeji unaishia leo.
Ah, shemeji unakosea bwana hapo.
Sikosei, nimekuona kitu bwana.
Yaani huku shemeji bwana, nzio sasa hivi tuna njaa kweli. Yaani nilivyoona simu yako hapa nikajua yani hata ila kula nitapata shemeji.
Pambane na shida zako shemeji, pambana. Yaani kwanza vile pambana na shida, usinieleze la kwako lolote lile.
Aya we. Kwa hiyo shemeji utatusaidiaje tena?
Sina msaada, wewe umeshindwa kuonyesha utu kwangu, mimi nikupende nini?
Shemeji, tambua ukininyima mimi umemnyima dada yako hivyo.
Hata huyo dada huyo ameshindwa hata kukukumbusha kama huku kaka naishi mjini huko nimjulie hali.
Halo.
Na wakataa kweli. Haiwezekani.
Ulize kitu. Wewe una mtu? Yani maana ya mwanaume mwingine. Maana
Kwa hiyo wewe unaogopa mwanaume?
Ah, mimi siogopi.
Ila
Basi nimeuliza bwana.
Sasa usiulize mtu, uliza watu. Yaani usiulize mwanaume, uliza wanaume. Uliza wanaume au unajua kupigana?
Nani mie?
Eh.
Ah, kupigana mimi najua sana. Kupigana tu. Ah, we, mimi kupigana kiboko.
Sasa subiri. Kama unajua kupigana, wanaume wapo. Na kama hujui basi achia ngazi.
Nimeuliza kimakusudi tu ili mradi nisije nikapata kesi ya kuua, nisije nikapata kesi ya kuvunja vunja watu miguu. Mimi napigana bwana.
Kwa hiyo
Yaani nina staili nyingi za kupiga. Yaani ngoja nikuoneshe mfano kwanza hapa. Yaani kwanza kuna na zile staili za kurusha ngumi hivi, afu zile na staili zile za kingenge, afu na zile staili za hivi zile.
Kwa hiyo unataka kuniambia unapigana mpaka unaua mtu?
Mi kiboko.
Yaani hela.
Vipi bwana kimbia?
Nashangaa akasema najua kupigana. Alafu nashangaa nakimbia, kinachomkimbiza nini au?
Kwa hiyo mlikuwa mnajadili mambo ya kupigana?
Kasema nikikutana na mwanamume mwenzangu najua kupigana. Nashangaa kakuona nakimbia, ina maana hajui kupigana.
Jinsi nilivyo mimi kitwa zetu achana naye bwege.
Pia na anayeanza kutoa zawadi kwa upande wa wachezaji ni Pacome Peodoh Zouzoua. Voli ya chini chini, voli usawa wa nyoka ile. Angefanya nini John Noble zaidi ya kuupa Kompany mpira kwa macho akausindikiza ukaenda kutikisa nyavu kule.
Oyo oyo oyo. Pacome Zouzoua. Ngoja niwaambie kitu, msije mkasema sijawaambia. Pacome Zouzoua huyo. Yanga sasa hivi bwana itabiriki. Yanga sasa hivi yoyote anakufunga. Ona bwana, Dube kaanza mzee kasogea sogea. Sasa hivi ana goli zake 6. Leo kashinda la offside, wanasema offside. Wamemkatalia lile goli clear kabisa. Sasa Pacome Zouzoua anakuja. Si umeona mambo aliyofanya leo? Katupia chuma hizo mbili. Umeelewa hapo eh? Anakuja Pacome Zouzoua. Jamani msikize hii balaa. Mzize anatisha. Ndio maana Wydad walikuwa wanamtaka huyu mtoto yani hatari. Hebu angalia hii chuma alivyofunga. Angalia chuma hii.
5 kwa Yanga, goli la 6 kwake yeye, akibakiza goli moja tu kuvunja rekodi ya msimu uliopita, kuifikia rekodi hiyo ambapo alifunga magoli 7. Alijitahidi kwenda Lau Omari Makame, tackling akajikuta anafanyia ndani ya nyavu, akionekana kuwa na mwende.
Beki kakimbiza mwe, ingia na yeye nyavuni. Unafikiri masiara masiara. Angeupata ule pale basi na nani nayo ingekuwa hapo hapo yani.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Mobali nanga
Mtokeni kuna wazimu wako.
Sasa nini bwana?
Mtoka huko.
Nitoke nende wapi?
Kwenda kule.
Mimi sina sugua mguu na mimi.
Mpishe huko.
Nipishe wapi?
Ili sikuone.
Niache bwana, nasugua sugua mguu mimi. Mimi sitaki ugomvi bwana.
Mtoka huko.
Mimi sitaki ugomvi, niache. Mimi nasugua mguu hapa.
Mpishe huko mie.
Sasa mimi sina sugua mguu hapa.
Angalia bwana. Baba si ukoje huyu?
Mimi nasugua.
Yaani wewe unanitafuta roho yangu au?
No.
Nakuuliza unanitafuta roho yangu wewe?
Mimi sitaki ugomvi bwana,
Utakigomba unamfuata mzee nani hapa?
sasa hii sehemu ya kusugulia mguu.
Yaani hawa sijui wanataka nini? Hao wameanza tena. Yaani wameanza tena. Halafu walivyokuwa na sifa bwana. Naona bwana kankuta mtu goli nne. Akajipendekeza mwingine kanlamba nne. Huyu tena wajuzi huyu kamfumua mtu tano. Unakuelekea kuna nini? Mwaka ukipinduka tunakutana si mifumo sita huyu. Anataka sifa kweli bwana.
Sio 6, hata 7 mimi nitakufunga tu.
Ah.
Nasema 6.
Mfunge nani bwana wewe? Mfunge nani?
Ujisemeshe tu kama mimi sikusikii, nakusikia vizuri tu. Hata 7 mimi nakufunga tu.
Mimi nina watoto wadogo pale bwana. Watoto wadogo damu changa hiyo. Inakushambulia, inakushambulia.
Kasongo yeye Mobali na nga.
Tufunge sisi sita tumelala.
Jipe moyo.
Kasongo mbona wewe.
Mimi nina watu wewe.
Mimi nina watu somo.
Una watu wapi?
Mtandaoni.
Sasa ngoja.
Wanavyonifuata baba Mwetia.
Sasa Nisikilize basi.
mtu ya Simba. Acha mambo yako.
Sasa kama una watu yani, ngoja tuwaulize mashabiki wetu hapa.
Ndiyo.
Jamani mashabiki wa Yanga, unisikilize basi, acha kupiga kelele. Nataka tumfundishe adabu huyu, tumfundishe adabu huyu. Hebu ni follow, ni like hapo ili muoneshe kwamba mimi nina watu.
Watu wa chama hili Simba bwana ni watu wa mitandaoni. Mimi nataka nitakuacha mbali wewe.
Huwezi kuniacha mbali wewe.
Sikiliza, mimi sinaongea na watu wangu wa Simba, wewe umeongea na watu wako wa Yanga. Umemaliza. Sasa naambia mimi watu wangu wa Simba. Napatikana Papa Mwetia. Huyu bwana tumfundishe kama mitandaoni watu wanalala huko huko kuwashinda wao. Sisi tunalala mitandaoni bwana. Ni watu ndio maana nimekwambia dunia nani Afrika. Simba ni ya pili.
Tushamaliza hapo sasa.
Kwanza umekubali Simba ni ya pili.
So ya pili bwana, Yanga ya kwanza, ya pili wapi bwana?
Wewe ya kwanza Al Ahly, ya pili Simba.
Ya kwanza si ya kwanza Yanga.
Afrika tunaongoza, Simba nafasi pili. Hakuna daraja wala Yanga.
Ya kwanza Yanga.
Haya tusibishane, tuangalie wanachama hapo wa Simba na wafuasi wa Yanga sijui. Nani atafanya balaa?
Imeisha hiyo.
Leo ameanza.